Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Bonanza oye! Mziki mnene oye! Ndugu zangu, nami niungane na wenzangu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia leo tumekutana hapa kwenye uwanja katika shule ya msingi ya Majengo leo tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024. Lengo la mkusanyo huu ni moja tu ndugu zangu. Tangu asubuhi tulianza na mbio za mwendo mdogo mdogo almaarufu jogging. Baadaye tukawa na mashindano mbalimbali ya mpira, kukimbiza kuku, kukimbia na magunia, kukuna nazi, kucheza drafti na kucheza bao. Lakini lengo la bonanza hili ni moja tu, kuhamasisha wananchi kwamba katika taifa letu tarehe 11 mwezi huu wa 10 tutaanza kazi ya uandikishaji katika orodha daftari la wapiga kura. Wananchi wote wenye sifa kuanzia umri wa miaka 18, basi twendeni tujitokeze kujiandikisha ili tuweze kupata nafasi ya kuja kuchagua viongozi bora pale ikifika tarehe 27 mwezi Novemba. Hiyo ndo kazi kubwa, hakuna jingine. Lakini pamoja na hayo, niwahakikishie wananchi wote, wakati wa zoezi la uandikishaji serikali ipo macho. Usalama wenu ni wa hali ya juu. Hakuna mtu yeyote ambaye atabugudhiwa, atarubuniwa, atatishwa ili asiende kujiandikisha. Hapana, wote twendeni tukajiandikishe. Usalama wenu upo wa 200%. Lakini pamoja na hayo, tarehe 27 au kipindi cha kampeni, vyama vyote ambavyo vitashiriki uchaguzi huo tutawahakikishia usalama wao katika maana wagombea wao. Na tarehe 27 Novemba, wale wote ambao tumejiandikisha, twendeni tukapige kura, tukachagua viongozi ambao wataweza kututumikia miaka 5 ijayo. Sasa hayo ndiyo mambo ambayo tumekutana leo hapa. Lakini pamoja na hayo, Nachingwea tumebahatika tuna misimu mitatu ya kilimo. Kwa maana mazao yetu tumeuza zao la ufuta, tumepata fedha. Wiki iliyopita tumemaliza zao la mbaazi. Na tarehe 13 mwezi huu tutaanza minada ya korosho. Niwaombe wale wote wenye mashamba, wale wote wenye mashamba ya korosho, fanyeni haraka mkaokote korosho zenu, mzipeleke kwenye vyama vya msingi mapema sana. Lakini pamoja na kupeleka, wale wote ambao wamepata fedha, fedha zile tuzitumie kwa mambo yenye maana, kwa mambo ambayo yanatupa tija, kwa mambo ambayo yanatupa maendeleo. Tusitumie fedha yote kwenye mambo ya anasa. Kwa maana nyingine, niwaombe wana Nachingwea, tuwe na utamaduni wa kuweka akiba fedha zetu. Fedha zote tusitumie kwenye mambo yasiyokuwa ya msingi. Lakini pamoja na hayo, wale wote ambao wamepata fedha, kama hana nyumba nzuri, hana nyumba bora, basi atumie fedha hizo kujenga nyumba bora. Nachingwea oye! Uchaguzi oye! Sasa ndugu zangu, mimi nimepo kazi hii tu. Sasa kazi nyingine tukiotoka sisi hapa tu, mziki mnene unaanza. Sawa jamani? Sawa. Hapa mziki mnene. Hatuna jenge. Na hili jambo la mziki mnene itakuwa kila baada muda fulani tutafanya hapa Nachingwea. Bandika bandua. Wengi mliona mambo yake, si ndio? Na leo mtaona mengine, na kabla mwisho wa mwaka hatujamaliza tutaleta jambo jingine zito kuliko hili. Nachingwea oye! Mziki mnene oye! Sasa baada ya kusema hayo, sasa niko tayari kutoa zawadi kwa wale wote ambao wameshinda leo hii.